Yeah, bwana, huko mtandaoni kumezidi kunoga, kumezidi kuchangamka, vita mpya kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz mara baada ya kuendelea kubishana na kutupiana madongo na vitu kama hivyo, mara baada ya Diamond Platnumz kuongea ama kuzungumza maneno katika show ambayo alikuwa ameifanya usiku wa juzi, au sio bwana, na kutaja kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao amewatoa, ni nani mtoto wake Rich Mavoko, Rayvanny na wengine wote ambao wamepita katika mikono yake pale WCB Wasafi, kitu ambacho kimeenda kumibua Konde Boy na kulalamika kwamba itoshe sasa, inatosha. Kama kweli alimtoa inatosha sasa, kwa sababu amekuwa kila siku akilizungumzia swala hilo, amenitoa, amenitoa, nimemtoa, nimemtoa, na wakati nilimlipa pesa zake milioni 600. Kwa hivyo hiyo huruma hastahili Diamond Platnumz kwa sasa, kwa sababu tayari ameshalipwa pesa zake zaidi ya milioni 600. Kwa hivyo angekuwa kweli ana roho ya huruma na amemtoa kwa moyo wa dhati, basi asingemlipisha mamilioni ya pesa kipindi ambacho yeye alikuwa hana, na amejitafuta, amemlipa, na sasa hivi ametengeneza brand yake na anazidi kuwa mkubwa. Hivyo Konde Boy ameomba bana muache kwa sasa, kwa sababu hana ile huruma ambayo yeye anazidi kuiomba sasa hivi. Yani anasema ile huruma yeye haistahili, kwa sababu alikuwa mpigaji ama mtu ambaye ameweka kipaumbele pesa zaidi. So Harmonize akafika mbali zaidi na kuandika kupitia Insta story yake na kuandika maneno marefu kidogo, na nitayanukuu hapa, alafu utaweza kushare na mimi na wewe mara baada ya ujumbe huo Harmonize Konde Boy Jeshi. Bwana Harmonize ameandika kwamba mshindi ni wewe brother, uliyenitoa tena, najilaumu kwa nini nilijaribu, nilijibu, huenda stili ni haki yako kujivunia, ni vile umejivuni sana hadi inachosha. Tena unajivuniaga pale ambapo unapotaka huruma ya watu. Ila kisirisiri huku unawaambiaga waandaa shows hasa za nje ya kwamba nikiwemo mimi Konde Boy huwezi kufanya, maana tutaonekana tupo level moja. Upo tayari kufanya bure na kujilipia mwenyewe kila kitu. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa promoter, ningechagua kilichokuwa nafuu. Wakija kwa Konde anawaambia wamlipe maskini ya Mungu ili aendeshe maisha yake, na hana kazi nyingine zaidi ya muziki. Hawezi fanya bure. Good plans, huna cha kupoteza, maana hapa Bongo watakuona wewe ni noma kupitia shows, utapata ubalozi na madili kadhaa. Hata usipolipwa hizo shows kama unavyonikataa kisirisiri, nami nakataa hadharani, haitokuja tokea hiyo miaka sheherekea na wale ambao hawajakulipa. Acha kutia huruma wakati wewe ni mkomoaji mzuri sana bro. Huwezi kupanda bange ukavuna mchicha. Love you brother, I'm sure utabadilika. Kuna vitu vichache sana vya kibinadamu ukivibadilisha utakuwa na heshima kubwa sana kwenye hili taifa. Kiukweli Mungu kakupendelea sana. Hakuna mtu angeweza kumtengeneza Konde Boy. Nikijiangalia nasemaga you are the best. Guys, mimi ni msanii wa Mondi, please msisahau. Kanitoa yeye, kisha keka emoji ya love. Ni waraka mrefu kidogo ambao ameuandika Harmonize Konde Boy Jeshi mara baada ya majibizano ya hapa na pale, na Harmonize akisema bwana Diamond amemtoa lakini kiroho mbaya kwa sababu amemlipisha milioni 600. Na Diamond naye amesema hata iweje, yeye ni kijana wake na ni mtoto wake na ndiye ambaye amemshika mkono na kumtoa na kuweza kumfanya watu wamfahamu na kipaji chake ambacho kilikuwa kimejificha na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vita ni nyingi, maneno ni mengi, na huko mtandaoni kumekuwa kwa moto sana baina ya hawa wawili, na nikamtoa mwenzake, je nini na nini. So mambo ni mengi sana, lakini nikaona si mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu, alafu tukapata mawili matatu juu ya hili ambalo linaendelea, sakata la Diamond Platnumz na Harmonize. Je, ni sahihi kwa Harmonize kukataa vile ambavyo Diamond Platnumz amemfanyia mara baada ya kulipishwa milioni 600, ama ni sahihi kwa Diamond Platnumz kuendelea kuzungumza hili swala kwamba ameendelea kumtoa Harmonize na yeye ndiye ambaye mhusika mkuu ama chanzo kikubwa cha mafanikio ya Harmonize. Nataka nisikie ukisema wewe uko upande gani na una mawazo gani juu ya hili, na utakuwa umetisha zaidi. Drop your comment kupitia comment section hapo chini na uendelee kusubscribe. Na wewe kwa ambaye bado huja subscribe, wakati wako ni sasa. Rahisi sana, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuendelea kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kuendelea hapa ndani ya Perfect Bongo TV. Endelea kukaa karibu, endelea kukaa kajanja, na hii ndio channel yako pendwa.